Karibuni tena wadau wa channel hii ya Mwalimu Fanuel Matabula Online. Leo tunaendelea na somo letu la msingi wa historia kama tulivyokuwa tukijifunza hapo nyuma, na kipindi kilichopita tuliishia kwenye vyanzo vya historia na tulizungumza chanzo kimoja ambacho kilikuwa ni chanzo cha masimulizi ya mdomo, yani oral tradition. Oral tradition. Labda vitu vichache ambavyo vilikuwa sijavizungumza ni kwamba oral tradition ni licha kwamba ni masimulizi ya mdomo, lakini hiki ni chanzo ambacho yani ni chanzo miongoni mwa vyanzo vingine ambavyo watu wa historia huwa wanakitumia ili kuweza kuithibitisha historia kwamba hii historia iliwahi kutokea au haikuwahi kutokea. Tulijadili mambo mengi sana, tukajadili hasara na faida zake, tukajadili na matumizi yake. Basi leo bila kupoteza muda tuende katika chanzo kingine ambacho hiki chanzo kinaitwa ni sehemu au mahali pa kihistoria. Sehemu au mahali pa historia ambapo kwa lugha ya kitaalamu wanaita historical sites. Na historical sites kimsingi ni sehemu ambazo vitu mbalimbali vinavyothibitisha uwepo wa historia ya kale vinaweza kupatikana. Kwa mfano kama vile majengo ambayo watu wa zamani waliwahi kuishi au sehemu ambazo walikuwa wakiwa wanafanyia shughuli zao, zile sehemu ambazo waliacha alama fulani watu wa zamani waliokuwa wanaishi, na hizo alama zikawa ni uthibitisho mmojawapo kwamba historia ilikuwepo kipindi hicho, au tuseme kwamba hao viumbe walikuwepo. Kwa hiyo historia inaandikwa kuhusu kwamba hao viumbe walikuwepo kipindi hicho na waliwahi kuishi na wakafanya shughuli fulani fulani kutegemea na kitu gani ambacho kimekutwa katika eneo hilo ambalo ni mahali pa historia au sehemu ya kihistoria au ambayo pia kwa lugha ya kitaalamu tunasema kwamba ni historical sites. Kwa hiyo historical sites ni sehemu ambazo kutokana na maisha ya watu waliopita waliacha alama fulani, waliacha viashiria fulani ambavyo tukiviangalia tunaweza tukajua kabisa kwamba hapa palikuwa na watu walikuwa wanaishi zamani na walikuwa wanajihusisha na shughuli fulani. Kwa mfano sasa tukizungumzia suala la sehemu za kihistoria ambapo tunasema kwamba mabaki ya vitu au viumbe yapo. Kwa hiyo hizo sehemu ndo zinaitwa historical site. Sasa kwa mfano tuseme kwa Tanzania sisi hapa Tanzania sisi tunazo historical site nyingi ambazo ni tunasema ni mahali pa kihistoria au sehemu ya kihistoria ambayo tunaweza tukakuta uthibitisho kwamba kuliwahi kuwa na watu wenye shughuli fulani. Kwa mfano kuna michoro ya mapangoni kwa mfano. Kwa mfano kama michoro ya mapangoni, na pia kuna mifano mingine kama vile Olduvai Gorge. Kama tunavyojua Olduvai Gorge kulikuwa na ile fuvu la mtu wa kale. Sasa yale nayo ni mabaki ambayo yanaweza kututhibitishia kwamba kumbe kipindi hicho palikuwa na watu. Na pia kulikuwa kuna Tanga pia ilikuwepo michoro ya mapangoni, lakini pia kuna Isimila.
Kuna Kondoa Irangi ambapo palikuwa na michoro ya mapangoni ambayo nadhani mpaka sasa hivi ni sehemu za kitalii ambazo watu wanakwenda wanaangalia nini kilikuwa kinaendelea. Lakini sio hivyo tu, sio mifano sio hiyo tu, lakini pia kuna Magubike, Kilwa, Mikindani na historical site nyingine nyingi ambazo ziko hapa Tanzania, ambazo ziko hapa kwetu. Kwa hiyo hizi zote zinaonesha mabaki ya aidha watu au vitu walivyokuwa wanavitumia hao watu kipindi hicho wakati wanaishi. Kwa hiyo hiyo inaweza ikatuonesha kwamba ilikuwa walikuwa wanafanya activities gani. Kwa mfano kama tunavyojua kwenye michoro ya mapangoni kulikuwa kuna wanyama wamechorwa ambao lakini hao wanyama walikuwa wanaoneshwa kwamba ni yupi anayetakiwa kuliwa na yupi ambaye ni wa kuacha tu labda hivyo yani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kuna michoro ya mapangoni unaweza ukakuta wamemchora mnyama halafu wamemuelekezea mkuki kwenye picha hiyo, wamechora na mkuki unayemuelekea huyo mnyama, maana unajua huyu mnyama hata kama nikimuinda na mimi ni wakula. Lakini kuna wanyama wengine walikuwa wanachorwa lakini hawaoneshwi hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hiyo ilikuwa ni inatuonesha kwamba kulikuwa kuna shughuli ya uwindaji katika jamii ya kale. Basi tuangalie matumizi yake. Matumizi yani functions of historical sites. Yani ni matumizi, yani yanatumikaje? Kwa sababu naposema kwamba huu ni msingi wa kihistoria, maana yake au msingi wa historia, hili somo maana yake ni kwamba tunaangalia kwamba watu wa historia wanatumiaje vyanzo hivi, kwa ajili ya kufanyeje, kwa ajili ya kukusanya data za kihistoria ili ikathibitishwe kwamba kweli hii haikubuniwa. Ndo hapo sasa tunapoona kwamba matumizi yake sasa. Matumizi bwana ya hizi sehemu za kihistoria au historical sites, matumizi yake bwana ni kwamba kwanza kabisa zinatuonesha taarifa zinazohusu shughuli zilizokuwa zinafanywa na binadamu. Yaani wanahistoria wanaweza kugundua, wanaweza kutumia hizi sehemu za kihistoria ili kuweza kufahamu kwamba zamani kulikuwa kuna shughuli gani zilizokuwa zinafanyika, kama ni uwindaji, kama ni ukulima, kama ni kitu gani, wanaweza kufahamu kupitia hizi historical sites au sehemu za kihistoria ambazo yako mabaki ya aidha watu au vifaa au majengo ya watu waliokuwa wanaishi kipindi hicho. Kwa hiyo shughuli zinaweza zikajulika, wanaweza kutumia hiyo historical site yoyote ile ambayo mwanahistoria ataamua kuifanyia utafiti, anaweza kaitumia ili kuweza kutambua kwamba hiyo jamii ilikuwa ikifanya shughuli gani. Kwa hiyo hii inatumika kutoa taarifa muhimu za shughuli zilizokuwa zinafanywa na watu husika ambao walikuwa wanaishi hicho kipindi. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Na jambo la pili tunasema kwamba hizi sehemu za kihistoria zinaweza zikatumiwa kuthibitisha kiwango cha elimu walichokuwa nacho watu wa kipindi hicho. Tunapozungumzia elimu, hatuzungumzii kiwango cha elimu kwa maana ya degree, diploma, kwa maana ya shahada, astashahada au shahada ya awali au shahada ya uzamili au ya uzamivu, kwa maana ya masters na PhD. Hapana. Tunapozungumza habari ya elimu, tunazungumzia elimu kwa maana ya ni jinsi gani walivyokuwa na uelewa katika shughuli za kujitafutia mahitaji yao. Kwa mfano, kama nilivyozungumza habari ya uwindaji, hawa watu walikuwa na elimu kwamba huyu mnyama anafaa aliwe na huyu anafaa asiliwe. Kwa hiyo sasa hii inaweza kutumika kuthibitisha kiwango cha elimu walichokuwa nacho watu hao waliokuwa wanaishi kipindi hicho. Kiwango cha elimu gani? Ni elimu ya jinsi ya kufanya shughuli zao ili kuweza kujitafutia mahitaji yao, kwa sababu unaweza kukuta habari za uwindaji na pia unaweza kukuta habari za, unaweza kukuta umwagiliaji na mambo mengine mengine ambayo walikuwa wanayafanya kipindi hicho, ambayo hayo unaweza kaona kabisa kwamba hayo yanahitaji mtu awe na uelewa nayo. Sasa kuonesha kwamba na wao walikuwa na uelewa juu ya hayo mambo, wanaweza wana historia au mtu yeyote anayeamua kujifunza historia anaweza kwenda kuvitumia vile vyanzo kule, ambacho ni chanzo cha sehemu za kihistoria ambapo kuna mabaki kule, anaweza kutumia kwenda kufanyeje, kujifunza na kuelewa. Lakini nirekebishe kitu hapa, au kama sio kurekebisha niongezee kwamba kama tulivyoona kwamba miongoni mwa sehemu ya kihistoria, miongoni mwa sehemu za kihistoria ambapo tumesema ni Olduvai Gorge, ambapo hapo paligunduliwa fuvu la mtu wa kale. Sasa kitu cha kuongezea hapa ni kwamba ile sehemu inaitwa ni sehemu ya kihistoria, yani historical site. Lakini sasa ile taaluma iliyotumika kuchimba ili kuweza kugundua hicho kilichomo humo ndio archaeology, ambayo baadaye tutakuja kuizungumzia baadaye. Nacho ni chanzo cha historia kimojawapo, japokuwa hili ni somo kabisa la moja kwa moja ambalo linatakiwa kufundishwa kabisa katika, linafundishwa kwa baadhi ya wanavyuo wanaosomea habari za historia. Lakini sisi hapa tutajifunza archaeology kama chanzo cha kihistoria. Kwa hiyo ina maana kwamba hatutaingia kiundani sana kulifundisha hili somo la archaeology, tutalipitia kama chanzo kimojawapo cha historia. Kwa maana gani? Kwamba wanahistoria wanaweza kutumia hii taaluma ya kupata mabaki ya viumbe hai kwa kuchimba ardhini, ambayo hii taaluma ndio archaeology. Ambapo katika hii taaluma wanaweza kuitumia hii taaluma kupata vitu mbalimbali vilivyokuwa vya kale. Kwa hiyo hiki nacho kinatumika kama chanzo cha kihistoria. Kwa hiyo watu wasije wakachanganya hii historical site ya Olduvai Gorge wakaanza kuwaza inakuwaje. Hilo eneo ndio inaitwa ni site, yani sehemu ya kihistoria. Lakini sasa taaluma iliyotumika kuweza kujua kama kweli hapa panaweza kufaa kuwa historical site, taaluma iliyotumika ndio hiyo taaluma ya kugundua mabaki ya viumbe kwa kuchimba ardhi, ambayo hiyo ni archaeology. Naona basi hicho ndio kilikuwa ni nyongeza kidogo tu katika mazungumzo au katika kuongezea kuhusu historical site hiyo ya Olduvai Gorge. Maana watu wanaanza kuwa wanajiuliza habari ya michoro na nini, lakini wakaja tena kujiuliza kwamba mbona hii sasa haifanani na michoro. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tumesema kwamba matumizi yake ya pili ya hiki chanzo ni kwamba wanahistoria wanatumia hiki chanzo kuweza kuthibitisha kiwango cha elimu walichokuwa nacho watu wa kale kupitia shughuli walizokuwa wanazifanya ambazo mabaki yake yanaonesha kwamba kulikuwa kuna shughuli hiyo. Kwa hiyo watu wanaweza kufahamu kwamba kumbe hawa watu walikuwa na elimu ya kufanya shughuli fulani. Na jambo la tatu, jinsi gani tunaweza kutumia hizi sehemu za kihistoria ni kwamba, jambo la tatu ni kwamba hizi sehemu za kihistoria au historical site inaweza kutumika kama sehemu ya burudani kwa watu wanaokwenda kujifunza. Kama tunavyojua kwamba kuna baadhi ya mambo ukijifunza unaburudika kabisa kwamba kumbe ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Unaweza ukaona jinsi gani mambo yalivyokuwa, au unaweza ukaona jinsi gani shughuli zilivyokuwa zikiendeshwa.
Na tuseme kwamba kwa mfano kwenye utalii pia hii inakuja matumizi ya, lakini hii ni kama faida tu kwa hivi vyanzo, ni kwamba vinaweza kuleta mapato pia kupitia utalii, lakini hii ni faida yake, ni advantage ila pia inaweza ikawa kama vile ni matumizi, kwa sababu serikali ikikusanya mapato kupitia tourism kwa maana ya utalii, na maana itakuwa imetumia hicho chanzo. Kwa hiyo licha ya kwamba ni faida, lakini pia ni matumizi ya hicho chanzo, ina maana isingekitumia pasingekuwa na hiyo income. Kwa hiyo sasa unaweza ukakuta kwamba kuna watu wamekuja kujifunza, lakini kuna watu wanafurahia baadhi ya teknolojia zilizokuwa zikifanyika zamani. Kwa mfano, ngoja niwape mfano. Kuna teknolojia ya pyramid za Misri, zile piramidi za Egypt zile. Kwa kweli kwa piramidi zile mpaka leo watu wa mainjinia wale na architectures mbalimbali, watu waliosomea na kubobea kwenye habari ya kudesign majengo na kujenga na kuangalia jinsi teknolojia zinavyoweza kuwa kusaidia kwa ajili ya kutengeneza majengo, mpaka leo bado hawajapata ufumbuzi maalum kwamba zile piramidi zilijengwa kwa teknolojia ipi mpaka leo. Yaani ina maana kwamba watu wale wa kipindi hicho walikuwa na teknolojia ambayo watu wa teknolojia ya sasa ya kusomea wanabaki wakiulizana kwamba hivi hizi piramidi zilijengwaje. Ndio maana katika kwenda kushangaa shangaa tunakuta tayari hiyo nchi ndio watu wanakwenda kutalii na watu wanakwenda kwenda kuipatia income, kuipatia faida ya kifedha, faida ya kiuchumi hiyo nchi. Na basi tuachane na habari za matumizi, twende kwenye faida. Kwani hiki chanzo kina faida gani? Hiki chanzo cha mahali pa kihistoria kina faida gani? Yaani kwa nini tutumie hiki chanzo kwa ajili ya kuthibitisha hii historia? Tunapata faida gani tukikitumia hiki chanzo? Tuanze sasa na faida. Faida ya kwanza tunasema kwamba chanzo hiki cha historical site, au kwa Kiswahili tuseme kwamba mahali au sehemu ya kihistoria, ina faida mojawapo ni kwamba inatusaidia sisi kufahamu mitindo au staili ya maisha na staili pia ya baadhi ya vitu ambavyo vilikuwepo kipindi hicho. Kwa mfano, walikuwa wanatumia vyombo gani kupikia, na licha ya vyombo ni kwamba walikuwa wanakaa kwenye majengo ambayo yako na yakoje, majengo hayo yalikuwaje, je, walikuwa wanaishi vipi? Yaani inatusaidia kufahamu mambo mengi kupitia hiyo historical site au sehemu ya kihistoria. Na kwa Tanzania tuseme kwamba sehemu mojawapo ni Kilwa Kisiwani. Kuna sehemu inaitwa Kilwa Kisiwani. Huko kuna unaweza ukatembelea ukaona historical site iliyopo huko. Yeah. Na kama tunavyojua kwamba Tanzania sio tu Kilwa Kisiwani, kuna sehemu nyingi ambazo ziko na magofu, wanaita ni magofu ya kale. Sasa ile mitindo jinsi nyumba zilivyokuwa zinatumika, tunaweza ikatusaidia kufahamu mitindo hiyo, ila bila kwenda kwenye hiyo site au kwenda kwenye hiyo sehemu ya kihistoria ni vigumu kufahamu. Lakini mfano mwingine ni kanisa la Kikatoliki ambalo limejengwa Bagamoyo tangu mwaka 1872, ambalo hilo mpaka leo linatumika kama sehemu ya kuabudia. Umeona?
Basi na faida ya pili ni kwamba hizi sehemu za kihistoria zinasaidia kutunza vitu mbalimbali ambavyo vilitumika kipindi hicho. Inasaidia kutunza vitu ambavyo vilitumika kipindi hicho. Umeona? Kwa hiyo tunaweza tukaona baadhi ya vitu ambavyo vilitumika kipindi hicho kutokana na kwamba tunakuwa tumekwenda katika hizo sehemu za kihistoria. Umeona? Na nadhani kila nchi sehemu yake ya kihistoria au historical sites zinazopatikana katika hiyo nchi zinakuwa zinalindwa au zinahifadhiwa kisheria kabisa, zinahifadhiwa na wizara husika katika serikali. Lakini jambo jingine ni kwamba sehemu za kihistoria zinavutia utalii wa ndani. Zinavutia utalii wa ndani kwa sababu kwa mfano kama mtu akiamua kwenda, akaamua kwamba ngoja niende nikaone, je, huko Kilwa Kisiwani au huko Bagamoyo kwenye hilo kanisa la Katoliki la 1872, ina maana hilo kanisa lilivyojengwa lilijengwaje, lilijengwa na mtindo gani? Watu wanaweza kuamua kwenda kuangalia wakiwa humo humo ndani. Lakini mwingine anaweza kuamua aende labda Engaruka. Engaruka ni sehemu ambapo kiligunduliwa chuma kwa Tanzania yetu humu. Mwingine anaweza kuamua kwenda kwenye michoro ya mapangoni ya Tanga kule au ya Kondoa, kwenda kuangalia wanyama jinsi walivyochorwa. Kwa hiyo hii inavutia utalii wa ndani. Inavutia utalii wa ndani, na pia hii ni chanzo kizuri sana cha elimu kuhusu jinsi historia ilivyokuwa kipindi hicho au jinsi watu walivyokuwa wanaishi kipindi hicho, na kwa hiyo ikafanya historia iandikwe kuhusu kipindi hicho. Lakini pia kingine ni kwamba kama vilivyo vyanzo vingine vya kihistoria, na hizi sehemu za kihistoria pia zinaweza zikatumika kama sehemu za wanahistoria kufanya utafiti. Kwa hiyo wanaweza kufanya utafiti kupitia hizi historia. Wenyewe wanasema kwamba historians may conduct research via these historical sites. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hizi sehemu za kihistoria zinaweza zikawa zinasaidia kwa ajili ya utafiti wa kihistoria kugundua kwamba je, ni nini kinaendelea, ni nini kiliendelea katika jamii ile na ni nini kinaendelea katika jamii hii ya sasa. Kwa hiyo wanaweza kupata majibu pia kupitia hapo. Lakini licha ya yote hayo, kunazo hasara zake bwana, maana hakuna kitu ambacho kina faida kikakosa hasara. Hasara zake ni chache, mimi nitazungumzia hapa tatu tu. Hasara ya kwanza bwana ni kwamba kuna baadhi ya vyanzo vya kihistoria, kuna baadhi ya sio vyanzo, kuna baadhi ya sehemu za kihistoria ambazo tusemeje, material. Kwa Kiswahili tunasemaje kwamba vile vifaa au yale mabaki au vile vithibitisho vya kihistoria kwamba kulikuwa kuna maisha fulani au kulikuwa kuna matumizi ya baadhi ya vitu fulani, kwa mfano kama vyombo au kama walikuwa wanalima au kama walikuwa wanafanya vitu gani au kama ni mabaki labda ya watu wa kale. Kwa hiyo kuna baadhi ya hizi sehemu za kihistoria vithibitisho vyake au vifaa vyake au mabaki yake yanaweza kuondoshwa kutokana na either nini tuseme mvua au vimbunga, yani tuseme majanga ya asili yanaweza kusababisha baadhi ya vyanzo vikawa vimeondoka. Kwa mfano kama kuna chanzo fulani kilikuwa kama kipo juu juu, kuna kifaa fulani kilikuwa juu juu ambacho kiliwahi kutumiwa. Manake yanapokuja mafuriko, kuna wakati mwingine kama tunavyojua kuna sehemu zinalazimishwa pawe na mito ya muda kutokana na maji kuwa mengi. Kwa hiyo vile jinsi inavyochimbua inaweza kusababisha mmomonyoko wa udongo ambao huo utaondoka na baadhi ya vitu fulani. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna baadhi ya sehemu za kihistoria ambazo vyanzo vyake ni rahisi kutoweka kabisa kwa sababu ya majanga ya kibinadamu kama mafuriko au mvua au vimbunga au wakati mwingine hata shughuli tu za kibinadamu, kwa mfano kama kuchungia mifugo, kwa maana kwamba kunaweza kukasababisha kupoteza ushahidi. Sasa hapa tunazungumza kwa vyanzo ambavyo yawezekana bado havijagunduliwa, maana hatuwezi kusema kwamba hivyo vyanzo vilivyogunduliwa ndipo palikuwa binadamu tu. Binadamu walikuwa wamesambaa sehemu nyingi. Kwa hiyo kama kuna kitu hakijagunduliwa, ina maana kinaweza kuwa kilishatoweka kutokana na aidha shughuli za ufugaji au shughuli za kilimo au shughuli za ujenzi. Umeona? Kwa hiyo kunayo pia hiyo changamoto. Ila hicho ni chanzo cha kwanza. Ila I mean ni hasara ya kwanza. Hasara ya pili ni kwamba kuna baadhi ya vyanzo viko sehemu ambazo hazifikiki kirahisi. Yaani ili kuzifikia ni lazima uwe umefanya kazi kweli kweli, na haziwezi kufikika kwa kutumia usafiri. Kwa sababu katika mapori yetu haya yawezekana kuna vitu vingi havijagunduliwa kama vyanzo vya kihistoria vya kuthibitisha baadhi ya mambo au mambo mengi tu ya kwamba Tanzania paliwahi kuwa na kitu hiki na kitu hiki na kitu hiki. Sasa historia ingeandikwa, lakini sasa kutokana na kwamba hizo sehemu hazifikiki, zingine ni milimani, milima iliyotota misitu, mazingira hayafikiki, yaani ni changamoto. Kwa hiyo unakuta kunayo pia hiyo changamoto kwamba watu wanaweza kushindwa kufika kufanya utalii na kufanya utafiti kuhusu uwepo wa historia fulani kwa kupitia hicho chanzo, kwa sababu tu kwamba eneo hilo ni vigumu kufika. Lakini hasara nyingine ya tatu bwana ni kwamba ni gharama. Ni gharama kuvitunza hivi, kukitunza hiki chanzo. Ni gharama kuvitunza hivyo vifaa hivyo ambavyo vinaweza vikawa vinatuthibitishia kwamba historia ilikuwa hivi na hivi kwa kipindi hicho. Umeona? Kwa hiyo na inayoingia gharama ni serikali. Licha ya kwamba kuna faida pia ya kupata pesa kutoka kwa watalii kama jinsi tulivyosema hapo mwanzo, lakini pia tunaweza tukakutana pia na changamoto hiyo ya kwamba tunaweza kukawa kuna gharama ya kuvitunza hivi. Havijiendeshi vyenyewe hivyo, lazima vitunzwe. Kwa hiyo kila kitu bwana kina faida na hasara. Kwa hiyo hasara ya tatu tunasema kwamba ni gharama kuvitunza hivi vyanzo. Vyanzo hivi vinakuwa vina gharimu. Hivi vyanzo ambavyo ni sehemu za kihistoria zinakuwa zinalazimika, ili kuzitunza lazima pawe pana watunzaji, lazima pawe panalindwa na vitu kama hivyo. Basi kwa sababu hiyo ina maana kwamba hiki chanzo cha historia ambacho ni kinahusu habari za sehemu za kihistoria ambazo zina mabaki ya aidha watu au vifaa walivyokuwa wakitumia watu kwa shughuli mbalimbali za kujitafutia mahitaji, hiki chanzo tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo video itakayofuata tutazungumzia kuhusu pia tutaendelea na vyanzo hivi Video itakayofuata itakayokuwa ni ya msingi wa historia, kama tunavyoendelea na somo letu la msingi wa historia. Msingi wa historia tulianzia kwenye maana halisi ya historia, tukaja kwenye umuhimu, na sasa tuko kwenye vyanzo vya kuithibitisha historia, ili tusije tukasema historia bwana, tunapigwa uongo tu, hamna, haya mambo yalibuniwa. Sasa ili tujue kwamba hayakubuniwa, hivi ndiyo vyanzo kama tulivyoanza kipindi kile. Tukazungumza habari ya masimulizi kwenye video iliyopita. Kama mtu hajaangalia video iliyopita, anaweza kwenda kuangalia video ambayo imeandikwa vyanzo vya somo, vyanzo vya historia sehemu ya kwanza, na mwalimu Fanuel Matabula. Akiangalia, akisikiliza pale, anaweza kupata hicho chanzo kilichokuwa kinaitwa oral tradition au masimulizi kwa njia ya mdomo. Wanahistoria wanaweza kusikiliza masimulizi ya watu waliokuwepo kipindi hicho. Tuliona matumizi, faida na hasara, na leo tumekuja kuona chanzo cha pili ambacho ni mahali au sehemu za kihistoria au wataalamu wanaita historical sites. Basi kwa leo sina la ziada, niwatakie ujifunzaji mwema na utafutaji mwema wa maarifa zaidi. Msisahau kusubscribe hii channel kwa maarifa zaidi. Kwaherini.